Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nikukaribishe katika ibada hii kubwa kabisa kwenye kipindi hiki kinachoitwa Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Siku ya leo utakuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika neno la Mungu, lakini pia katika maombi kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So popote ulipo, naomba tu ujiandae kiufahamu, ujiandae kiroho, uconnect katika ibada hii inayoendelea kwenye kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Siku ya leo Mungu ametupa neema na kibali mahali hapa ili tuweze kuamuru siku iwe vile ambavyo Mungu ametupa neema ya kuiona katika ulimwengu wa roho. So katika ulimwengu wa mwili lazima tuiamuru. We have to command, we have to speak to the day. We have to actually relocate the day, the way we see it, the way we have perceived it in the realm of the spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So hivyo basi nataka niombe wakati tunapoelekea kusikia neno la Bwana. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya majira haya, wakati huu na muda huu ambao Bwana umetupa neema na kibali cha kusikia neno lako la uzima. Neno lako ni uzima, neno lako ni afya, neno lako ni afya ya mifupa yetu, neno lako ni ngao, neno lako ni wokovu, neno lako ni upanga wa roho. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, neno hili likafanyike upanga, neno hili likafanyike afya, neno hili likafanyike nguvu, likafanyike wokovu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tuhudumie katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kuungana nasi. Karibu katika neno la Bwana. Tasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 5 verse number 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema, pray without ceasing, ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hili andiko linaonekana kuwa andiko fupi, linaonekana kuwa andiko ambalo ni maneno machache sana, lakini lina maana kubwa sana hili andiko. Anasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Haijalishi umeomba kwa muda gani, anasema omba bila kukoma. Haleluya. Maombi ndiyo kitu pekee ambacho kimeamriwa kwenye Biblia ya kwamba unatakiwa uombe bila kukoma, kwa sababu ili uweze kuwa na muunganiko katika roho na katika mwili lazima uwe ni mtu wa maombi. Ili uweze kuvuka viwango katika ulimwengu wa roho, ili uweze kupenya. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna mageti yanayokuruhusu kuingia viwango na viwango vya rohoni. Sasa ili uweze kuwa na access ya kupenya katika hayo mageti katika ulimwengu wa roho, lazima baada ya kupata maarifa uwe na ability ya kuomba maombi yenye nguvu yatakayokufanya upenye na uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaposema ombeni bila kukoma, ukirudi kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, anasema Yesu akawa anafundisha wanafunzi wake kwa mfano, akasema mtu imempasa kuomba siku zote wala asikate tamaa. Neno imewapasa maana yake ni amri. Maombi ni amri. Imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Maombi sio kitu ambacho unatakiwa you feel like praying. Sio swala la hisia. Sio swala la sema sasa hivi najihisi nasikia kama kuomba. No, prayer is a command. You have to pray. Whether you like it or you don't like it, you have to pray.
It feels good, it doesn't feel good, you have to pray. You're not supposed to be proud to pray. You're not supposed to be lazy to pray. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maombi ni amri ya Mungu katika maisha ya mtu. Lakini pia maombi ni wito wa kila mtu kwa Mungu. Kila mtu ili aweze kuwa na muunganiko na Mungu na muunganiko na vitu vya rohoni, lazima awe ni mtu wa maombi. Usipokuwa mtu wa maombi, huwezi kuwa na access ya vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia maombi maana yake ni kwamba yanakutengeneza wewe. Maombi hayamtengenezi Mungu ndani yako. Maombi hayamfanyi Mungu awe karibu na wewe. Maombi yanakutengeneza wewe uwe karibu na Mungu. Maombi yanakushape. Maombi yanakudefine. Maombi yanakutengenezea mazingira ambayo yatakufanya uwe tayari for the move of God. Uwe tayari kwa mtembeo wa kiungu. Uwe tayari kwa kutembelewa na Mungu katika maisha yako. God's visitation. Sasa usipokuwa mtu wa kuomba, maana yake unazuia God's visitation in your life. Usipokuwa mtu wa kuomba, maana yake unazuia maisha yako yasiwe tayari kutumika na Mungu. Unapokuwa mtu ambaye si wa maombi, kwa lugha nyingine, unazuia maisha yako yasiwe na progress. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma. Haijalishi umebarikiwa kiasi gani, omba bila kukoma. Glory to God. Haijalishi umejua Mungu kwa kiwango gani, omba bila kukoma. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia maumivu kiasi gani, omba bila kukoma. Maombi sio malalamiko. Nataka unielewe vizuri. Maombi sio kulalamika. Maombi sio kulia. Maombi ni kupeleka hoja mbele za Bwana. Biblia inasemaje? Leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo na hoja mbele za Bwana. Mtu mwenye hoja hata siku moja halalamiki. Mtu mwenye hoja hata siku moja halii. Mungu hashitushwi. He is not moved by tears. Tears can never move God. God is not moved by how much you cry. It doesn't move God. Mungu hawezi kushawishiwa na machozi. Mungu hawezi kushawishiwa na malalamiko. Mungu anashawishiwa na hoja. Oh, glory to God. Hoja yenye nguvu. Una hoja gani katika maombi? Una hoja gani ya kumfanya Mungu act, atende kazi wakati huo? So hoja ulionayo ndiyo itakayoamua Mungu ashughulike kwa kiwango gani na kwa spidi gani katika maisha ama katika hicho ambacho unamwambia Mungu. Kwa hiyo kama hoja yako haina nguvu ya kumfanya Mungu, ya kumshawishi Mungu, manake Mungu hawezi kuact. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hoja, anaposema hoja, maana yake anasema katika Yeremia, mimi Mungu ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa lugha nyingine, situation yoyote unayoipitia, hali yoyote unayopitia, mazingira yoyote unayoyapitia, lazima uwe na neno ambalo litakuwa ni hoja mbele za Mungu. Bwana, imeandikwa, utabariki kazi za mikono yangu. Rasopragahata. Hii kazi ninayoifanya kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la Bwana, naitamkia iwe baraka. So lile neno ulilolitamka linamfanya Mungu aweze kuact. Why? Because una hoja inayomfanya Mungu afanye kazi. Lakini unafika tu unalia tu, unaongea tu, unalalamika, hasikilizi kila malalamiko Mungu.
Mungu asikilizi machozi, vilio. Mungu anataka hoja, prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer is not crying. Prayer is a conversation where you have what it takes for you to conversate with God. You can only converse with God if you have what it takes. And what it takes for you to communicate with your God, it is what we call the Word of God. Because the Word of God, it is the law of God. The Word of God, it is the will of God. Now, in the will of God, God hears and He answers. According to 1 John 5, verse number 14, he says, this is the confidence we have. If we pray according to your will, we know you hear us. Na huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba sawa sawa na mapenzi yako, tunajua unatusikia. How? Because bila kuwa na neno la Mungu, manake hujaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. So anaposema omba bila kukoma, maana yake anasema leta hoja yenye nguvu mbele zangu bila kukoma. Oh, hallelujah. Maanake lazima uwe na neno linalokufanya wewe uwe na nguvu ya kuzungumza, ya kutetea hoja yako mbele za Mungu. Prayer, it is not something to joke with. Na ndio maana unaweza ukawa unaomba maombi masaa 5 halafu hayana impact yoyote. Na kuna mtu anaomba maombi dakika 10 lakini impact inaonekana. Tofauti ni nini? Ni hoja gani inayosupport maombi unayopeleka kwa Mungu? Ni hoja ipi inayosupport maombi unayofanya? Kama hoja haina nguvu, hakuna matokeo. Na Biblia inasemaje? The kingdom of God, it is not just in words but power. Maanake lazima hoja iwe na nguvu ya kusababisha matokeo katika maombi yako. Brethren, omba bila kukoma, lakini katika maombi yako uwe na hoja ya kumfanya Mungu asikie, ya kumfanya attention ya Mungu iwe katika hayo maombi yako na atende kazi. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya neno la Mungu kwenye maisha yako ikazidi, ili unapoomba ukaombe sawasawa na mapenzi yake. Katika jina la Yesu Kristo, ninaitamkia siku yako ikakuzalie matunda mema. Ninaitamkia siku yako ifanyike baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kila silaha ya adui kinyume na maisha yako, biashara yako, uchumi wako, kazi yako, familia yako, kwa jina la Yesu ninaiamuru haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia wewe utafanikiwa na kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, Nabii wa Bwana Joshua BM, na hapa tulipofikia, tumefikia katika mwisho wa hiki kipindi. Napenda nikupe namba zangu za simu kwa ajili ya mawasiliano. Unaweza ukawasiliana nami kwa 0678 422 984, 0678 422 984 kwa ajili ya mawasiliano. Kwenye mitandao ya kijamii pia napatikana kwenye YouTube channel yangu Joshua BM. Subscribe kwenye hiyo channel, Bwana atakubariki sana. Lakini pia ni follow Instagram kwa jina hilo hilo la Joshua BM, Facebook, TikTok, ili tuweze kushiriki neno la Bwana. Unaweza ukanipigia simu na kuniandikia jumbe kwa ajili ya msaada wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.